Na Rais William Ruto amewataka vijana kujiepusha na viongozi ambao anasema hawana maono ya kubadilisha taifa la Kenya. Akizungumza alipoandaa mkutano na vijana katika ikulu ya Nairobi, rais alisema safari ya Singapore itafaulu kwa vyovyote vile, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Mkutano wake wa kuwatunuku viongozi wa vijana kutoka shule na taasisi kadhaa za masomo ulisheheni injili ya kuimarisha Kenya na kuifikisha katika hadhi ya mataifa tajiri zaidi duniani. Rais William Ruto akielezea nafasi ya vijana katika safari hiyo.
To elevate Kenya to a first world status within our lifetime, I did so with absolute confidence in the extraordinary potential of the young people of our nation. I am confident that our youth possess the capability, the energy, the talent, and the resolve to turn our grand ambition into reality.
Rais Ruto akiwarai vijana kuepuka kama ukoma viongozi anaosema hawana maono ya maendeleo.
Do not allow yourselves to be consumed by the pessimism that afflicts some voices in our public life. Optimistic people see opportunity in every challenge, while pessimists see only obstacles in every opportunity. Kenya's future belongs to those who choose hope, effort, and purpose.
You have ensured that you mobilize the collective intelligence of all members of society, regardless of age, to ensure that they also have skills and experience to participate in national building.
Kiongozi wa taifa akiongeza kwamba safari hiyo ya Singapore ya shilingi trilioni 5 lazima ifaulu.
To elevate Kenya to a first world status within our lifetime, I did so with absolute confidence in the extraordinary potential of the young people of our nation.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.